Mwingi wa rehema kwa kuturuzuku nafasi hii kukutana hapa Zanzibar leo. Nami nawashukuru, maana isingekuwa mkutano huu nisingekuja Zanzibar leo. Lakini mkutano huu umenileta nyumbani, na nyumbani ni nyumbani. Kwa hiyo nawashukuru sana. Nimefarijika sana kujua wote mmeitika wito wa mkutano huu na kwamba mabalozi wote mmefika salama usalimini. Nimefurahi kuwaona wote kwa ujumla wenu. Kuna baadhi nilikutana nanyi nikiwa makamu wa rais na wengine hata baada ya kuchukua dhamana hii ya kuongoza nchi yetu nilikutana nanyi. Lakini kuna wale ambao sijawahi kukutana nanyi. Kwa hiyo hii ni fursa adhimu ya kukutana na wote mliopo. Kipekee ni kupongeze Mheshimiwa Waziri Dr. Tax pamoja na maamidi na wenzio wote kamati ya maandalizi kutoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Zanzibar kwa kuandaa mkutano huu muhimu, mkutano ambao utatupatia mwelekeo mpya katika kuimarisha diplomasia ya uchumi utakaoakisi na kuendana na mabadiliko yaliyotokea nchini na duniani, lakini pia na mahitaji na mazingira mapya yaliyopo duniani. Karibuni sana nyumbani waheshimiwa mabalozi. Katika muda mliokuwapo hapa nchini, nimearifiwa mmekutana na viongozi na wataalamu wa sekta mbalimbali waliowapa taarifa juu ya mambo mbalimbali yanayoendelea katika sekta zao. Sina shaka nanyi mmejionea wenyewe jinsi ambavyo huku nyumbani mambo yanavyoendelea. Nimeambiwa mmefanya ziara za hapa na pale, bila shaka mmepata na taarifa kadhaa. Niwashukuru pia wadau wote ambao wametajwa hapa walioshirikiana na wizara na serikali kwa ujumla kuandaa mkutano huu. Tunawashukuru sana kwa michango yenu, kwa msaada wenu. Na niseme kwamba hii iwe ndio spirit. Badala ya kutoka tukaombe nje, tutaombana humu humu ndani ili mambo ya serikali yaende. Waheshimiwa mabalozi, kama mnavyofahamu, nchi yetu kama zilivyo nchi nyingine zote ina sera mbili kuu. Ya kwanza, sera ya ndani ambayo hujumuisha sera zote za ndani zenye lengo la kuendeleza na kustawisha taifa letu. Sera hizi ama ni za maendeleo ya kiuchumi ama maendeleo ya kijamii, ambazo hutengeneza kile tunachokiita kuwa ni maslahi ya taifa. Nami kama walivyofanya watangulizi wangu, hii ndiyo dhima ninayoiendeleza. Naangalia mema yaliyopita na kuangalia mema yaliyopo ambayo tunatekeleza na kupanga maboresho kufanya mema tunapokwenda. Kwa hiyo hiyo ndio imekuwa spirit ya wote, nami naendeleza hilo. Sera ya pili ni sera ya mambo ya nje ambayo hutafsiri sera za ndani katika mawanda mapana ya sera za kimataifa kwa maslahi ya taifa letu. Sera hii inatekelezwa na wadau wengi chini ya uratibu wa Wizara yenu ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Hili ndilo jukumu lenu mabalozi kwenye maeneo yenu ya uwakilishi, kuchukua sera zetu za ndani, kuzioanisha na sera za nje na kupanga vile mtakavyoweza kutekeleza kila mtu kwa eneo lake kwa kuleta maslahi nyumbani. Kutokana na uhalisia huo, ilikuwa ni dhamira na shauku yangu kukutana nanyi kwa umoja wenu toka nilipokabidhiwa dhamana ya kuongoza nchi yetu. Hata hivyo, mazingira yenyewe yalinitaka kukamilisha kwanza mambo mawili makubwa. Kwanza, kuhangaika na utekelezaji wa sera za ndani kwa kuweka sawa mipango, mikakati na vipaumbele, na kwa baadhi ya maeneo kufanya mageuzi ya uendeshaji. Lakini pili, kuifanyia maboresho wizara yenu ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki kwa kupanga safu na kujaza nafasi za ubalozi zilizokuwa wazi ili kuiongezea nguvu Pamoja na kujaza nafasi za maafisa ili kuiongezea nguvu balozi zetu na kuzipa maafisa na rasilimali fedha ili ziweze kutekeleza majukumu yake ipasavyo. Na hapa kuna question mark, tutajadili kwenye kikao cha ndani. Katika kipindi cha mwaka mmoja na nusu ambacho nimekuwa madarakani, nimeteua kama alivyosema waziri, lakini rekodi zangu zinasema nimeteua mabalozi 61. Idadi hii ni pamoja na wale walioongezewa mikataba, kati yao 16 wakiwa na watumishi wa kada ya nje, Foreign Service Officers, kutoka ndani ya Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, na katika hao wanawake ni 13 na vijana chini ya umri wa miaka 45 ni 4. Lengo langu limekuwa ni kuongeza urari wa jinsia katika diplomasia yetu, na muhimu zaidi kuipa uhai mpya diplomasia yetu kwa kuzingatia damu mpya na kuandaa kizazi kijacho cha wanadiplomasia mahiri wa Tanzania kama wale tuliowahi kuwa nao huko nyuma, ambao wengi wao sasa wamestaafu. Nadhani Tanzania, sijui kama tuliweka rekodi au imewahi kuvunjwa. Tumewahi kuwa na balozi mwenye umri wa miaka 21 tu kiwakilisha Tanzania nje. Kwa hiyo mimi nimekwenda chini ya miaka 45, lakini sio 21. Hiyo rekodi haijavunjwa bado kwa ndani, sijui nje. Lakini sambamba na kujaza nafasi, tumepanua uwakilishi wetu nje kwa kuongeza ubalozi mpya wa Indonesia na konseli kama alivyozisema Mheshimiwa Waziri, Lubumbashi DRC na Guangzhou China. Kupanua huko kumekwenda sambamba na kuongeza ushiriki wetu katika mikutano ya kimataifa inayoamua mustakabali wa dunia na kuathiri maslahi yetu, pamoja na ziara za kimkakati zenye lengo la kufungua zaidi fursa za kiuchumi na mashirikiano baina ya nchi yetu na nchi jirani au nchi marafiki. Waheshimiwa mabalozi, sote ni mashahidi kwa hali ya uchumi wa dunia imebadilika tena kwa kasi kubwa katika muongo mmoja uliopita. Sera yetu ya mambo ya nje imezinduliwa mwaka 2021 ambayo tunaitumia sasa hivi, ina miaka 20. Lakini kama alivyosema waziri, mkutano wa mwisho wa mabalozi ulikuwa mwaka 2019. Tuna miaka kama 4 ndio tunafanya sasa hivi. Kwa katika kipindi hiki kuna mambo mengi yamebadilika ndani ya dunia, nasi ni vyema kukaa kwenye mkutano wa aina hii tukiangalia sera yetu yenye miaka 20, je, bado ina mashiko kwenye mabadiliko ya dunia sasa hivi? Lakini je, ndani ya kipindi cha miaka 4 ambacho hatukukaa, mambo yetu yapi yametupita, yapi tunaweza kushika na kuendelea nayo?